Dar es Salaam kuna nini? Kuna matukio. Moja kati ya tukio ambalo leo hii limefanyika ni ambalo linamhusu Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kunani?
Leo Mheshimiwa Rais leo alitembelea pale kituo cha televisheni cha Channel 10 akiwa na mke wake
Mama Janet.
Mama Janet Magufuli. Na rais amesema ataendelea kuwatumikia Watanzania ili kuimarisha ustawi wa jamii. Sawa? Ehe. Ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kutembelea kituo cha Channel 10 kinachomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Hebu msikilize hapo. Wewe vumilia tu, tusikilize taarifa, najua una swali. Vumilia tusikilize taarifa afu tutarudi. Hebu tumsikilize kwanza Mheshimiwa Rais.
Bana tuta
Sawa? Tutamsikiliza baada ya muda.
Tutamsikiliza.
Tutamsikiliza alikuwa anazungumza nini, lakini rais leo hapo kama ambapo umepaona ni nje pale ya kituo cha television cha Channel 10 pale nje chini.
Cha Channel 10.
Ehe, ambapo alizungumza pale na watu wengine pia walikuwepo kama unaona. Raia waliokuwa wanapita pale, kuna maduka, kuna ni eneo ambalo mtaa wake uko active. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea, watu wengi na nini na nini, na shughuli zinaendelea endelea. Kwa hiyo watu walikuwa pale na alizungumza nao pale mawili matatu, pamoja na kutoa ujumbe wake. Aliingia ndani ya kituo hicho, ehe, akiwa na mama na ujumbe wake mwingine, akaingia akatembea, akazungumza na wafanyakazi.
Ya kituo.
Kwa hiyo amezungumza vitu vingi na ameahidi pia kuwapatia pesa kama kituo.
Milioni 200.
Yes.
Nilikuwa naangalia wakati hili tukio linafanyika, wale walikuwa wana shida ya kamera pale ndani. Kituo kina shida ya kamera. Bwana mmoja kaitwa akamwambia, "Hey, njoo kamera moja shilingi ngapi?" Akasema kama dola 7,000 hivi. Kwa ambazo wao walikuwa wanazihitaji mbele ya rais pale. Ehe. Kwa hiyo unataka kamera ngapi? Nataka kamera kama 6 hivi. Umeelewa vizuri? Kamera 6, akapiga mahesabu kamera 6 mara bei ya ile dola 7,000 mara 6 ikapigwa kama 14,000 hivi. Yaani milioni kama jumla, yani yote ni kama dola 40,000 na.
Dola
Umeelewa vizuri?
kwa hizo kamera ngapi?
Kwa kamera 6. Kwa hiyo akasema basi kama ni hivyo mimi nitawapa milioni 100 ya kununua kamera.
Kamera peke yake hapo.
Kama sasa na nitatoa milioni 100 nyingine kwa ajili ya vifaa vya ofisi.
Vingine
Kwa milioni 200.
200.
Mzigo mkono.
Safi.
Safi. Ila mimi nimekuwa yaani nimeshtuka wewe channel ilikuwa inamilikiwa na chama kumbe muda mrefu. Watu wengi walikuwa hawajui.
Hata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pia amezungumza hilo. Ni televisheni ya chama.
Lakini haiku nani sana kichama.
Haikujulikana sana, haikuwa ikijulikana.
Kujulikana. Yaani watu wengi, mimi namba moja mtu ambaye alikuwa haifahamu.
Hafahamu kama ni televisheni ya.
Ilikuwa ya chama.
Kwa hiyo haikuwa ikijulikana, lakini miongoni mwa mali za Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi matajiri.
Sasa nafikiri sasa hivi unajua, ngoja nikwambie eti Chama cha Mapinduzi matajiri.
Wewe angalia, hebu piga mahesabu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Vitu vingi kwa mtazamo wangu nafikiri vimekuja baada ya uhakiki wa mali za Chama cha Mapinduzi.
Mali za chama ya.
Uhakiki ulifanyika mkubwa sana huo, na katibu mkuu wa sasa ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya uhakiki. Na vitu vingi sana vilijulikana ambavyo vilikuwa watu wamejimilikisha. Sizungumzii Channel 10, nazungumzia vitu vingine vingi ambavyo mali nyingi za chama, viwanja, majumba, manani, mashule, magari, umeshanielewa?
Viwanja, sijui majumba, gari.
Yalikuwa ni magari ya chama, lakini watu walishajimilikisha tayari.
Wakahisi kwamba Kumbukumbu hakuna tena, mtu hakuna watu kukumbuka tena.
Yaani nafikiri walihisi sio rahisi tena mtu kuja kuanza kutafuta nani nani. Lakini baada ya kufanyika kwa uhakiki huu na ukaguzi wa meza Chama cha Mapinduzi, basi vitu vingi sana vimejulikana kwamba ndio vilikuwa viko chini ya chama, yani ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Kuna siku hapa tulisikia kuna ni mbunge au ni nani aliambiwa hilo gari aliacha hapo hapo alipo. Gari la chama.
Ilikuwa chama hilo?
Alikuwa anatembea nao kama la kwake.
Unakumbuka
Ni kiongozi, sina hakika sijui ni mbunge sijui ni nani, lakini ni mtu mwenye uongozi hivi.
Kwani alikuwa kipindi kile cha Nape au sio?
Sidhani. Sio ile.
Sio ile.
Sio yeye. Mwingine. Mwingine ni katikati, juzi kati tu hapa.
Sababu wewe piga mahesabu viwanja vya mpira vya Tanzania karibu vingi CCM.
Vingi vya CCM.
CCM Kirumba.
Shule zingine wazirudishe serikalini hivi.
Nakumbuka mwaka juzi kama sikosei, shule nyingi zilikuwa zimekabidhiwa Kwa serikali.
kwa serikali.
Lakini jambo jema.
Yeah, jambo jema.
Jambo jema kufanya hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, rais alikuwa pale na nafikiri tuende alafu tutarejea, twende mapumziko. Alafu tutarejea hapa hii taarifa tunataka tupate zile sauti za Mheshimiwa Rais mwenyewe akizungumza, alizungumza nini mwenyewe, tumsikie kwa kauli yake akizungumza. Kwa hivyo tuende kwa mapumziko mafupi, tutarejea hapa tuje tuangalie zaidi kuhusu taarifa hii.
Tumerejea tena na tulikuahidi kwamba tukirudi tutaendelea kukuonesha kile ambacho Rais wa Tanzania alikuwa anakifanya pale Channel 10. Na moja kwa moja turejee kile ambacho tulikuwa tumekianza kuzungumza kuhusiana na rais.
Sawa, picha ambazo umeziona hivi punde ndio zilikuwa wakati Mheshimiwa Rais amewasili katika eneo lile. Na kikubwa ambacho wamekizungumza hapo, unaona hapa ni nje ya Channel 10 pale. Kwa hiyo kikubwa ambacho amekizungumza katika wakati wa ziara yake hapo, unaona wananchi wakishangilia shangilia. Unajua hizi nafasi wakati mwingine zinakuwaga kama nafasi ya adimu hivi, kukutana na rais hivi, yani kumuona na nini, wengine hajawahi kumuona kabisa kwa hivi. Kwa hiyo inakuwa kama nafasi fulani hivi mtu anajisikia furaha kuipata. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais alitembelea pale na pale ndiko akasema kwamba ataendelea kuwatumikia Watanzania ili kufanikisha na kuimarisha ustawi wa jamii. Kwanza tumsikilize kwenye hili akizungumza, alafu tutarejea hapa tuzungumzie suala lingine pia ambalo alizungumza.
Zamani nilikuwa napita pita hii mitaa mara nyingi, lakini nawashukuru sana ndugu zangu wa maeneo haya kwa kuendelea kuielewa serikali yetu, kuendelea kutupa sapoti ya kufanya kazi ili tuendelee kuwatumikia Watanzania, hasa Watanzania wanyonge wenye shida. Napenda kuwathibitishia kwamba nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Hiyo ndiyo kazi mlionipa. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa zikanifanya niwe rais. Urais mnao ninyi ambao mlisimama kwenye jua na kwenye mvua kunipigia kura mimi. Nataka niwathibitishie na napenda niwathibitishie ndugu zangu, sitapata kiburi kwa sababu ya urais. Urais ni wa kupita. Ninatakiwa niwe mtumishi wa watu. Na mimi nitaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu na ninyi muendelee kuniombea ili nikatimize kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu ninyi mlionipigia kura.
Sawa, tulizungumza hapa kwamba hizi ni nafasi adimu sana za Mheshimiwa Rais anapokuwa katika eneo, na inakuwa adimu zaidi pale anapozungumza na mtu. Alizungumza na nani? Nitakwambia. Alizungumza siku moja, alikutana na Kaijage.
Unaitwa nani? Azam TV.
Sio mimi Kaijage, sio mimi kabisa. Aliyesema hilo Mchox.
Kwani sipo ile? Unaitwa nani Azam TV?
Mimi nimesema alikutana na Florian Kaijage. Wewe umesemaje hiyo? Umesemaje huko, umefikia wapi? Nisikize kwanza, hao achana nayo.
Kabla sijafika huko sijaja bado, sijafika. Nitakwambia alikutana na nani. Lakini kwa sasa hivi twende pale ambapo mheshimiwa aliahidi kuwasaidia, kukisaidia kuchangia kituo hiki, maendeleo ya kituo. Si ndio maana yake? Ehe. Kwamba atatoa shilingi milioni 200 ili kuimarisha utendaji wa kazi wa kituo hiki. Tumsikilize.
Sasa wa technical wako wapi? Agustine, kamera moja inauzwa bei gani?
Kuna kamera zinaanzia dola 3,000 mpaka dola 7,000.
Unazotaka wewe ni za dola elfu ngapi?
Za dola 7,000.
Dola 7,000 ambayo ni almost milioni 15, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Hizo za dola 7,000 zinahitajika ngapi?
Tunahitaji kamera kama 6 hivi.
6.
Ndio.
Kwa hiyo 6 mara 7 ni ngapi?
42.
Dola 42 Ambazo ni almost milioni 80.
Elfu. Inakaribia kwenye 90 hivi.
Basi mimi kesho nitawaletea milioni 100. Nitatafuta tafuta. Kwa kweli nataka niwaambie mimi nawapenda. Nitatafuta hiyo milioni 100, halafu nitatafuta milioni 100 nyingine ziwe milioni 200. Mununue vifaa vyenu, mfanye registration zenu, muwe mnaonekana kila mahali, muwe mnarusha live mnavyotaka, mnunue screen zilizo nzuri. Lakini wakati huo tukiwa tunajaribu kutafuta mahali pazuri pa kufanya. Nataka siku mtu atakapokuja kwenye studio hii, anatembelea hii nani African Media Group, ajue kweli yuko kwenye African Media Group.
Umesikia? Hiyo ni African Media Group kwa maana ya kwamba ina mchanganyiko wa televisheni na radio, Magic Radio.
Na redio, kituo kile cha Magic, Yeah.
Kwa hiyo wote kwa pamoja, kwa hiyo walikuwa na ugeni huu mzito, ugeni wenye tija wanasema.
Tija. Nasema.